Tumezipata taarifa zote, tumezipata habari zote, tumezipata taarifa zote, tumezipata. Pole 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 pole, ndugu na jamaa, poleni sana, ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi Kinyonga? Baba Nelista. Pole sana.
Shanaelewa, nisikilize mimi. Wewe brother, wewe unamfahamia hapa Geoffrey wewe.
Ah, unanikonyeza. Angu unanikonyeza. Hamuna, yani kwenye haya mambo mimi unaharibu watoto za watu. Siwezi kukubali.
Nani amekonyeza?
Mbona unaniminyia jicho mimi na kushoto?
Nani amekuminyia jicho?
Mbona unaniminyia jicho?
Nani kakuminyia? Baby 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 baby
Mama jiongeze.
Niache basi, niache
baby baby baby, sikiliza sikiliza
Mama
kwanza, niache.
sikiliza.
jiongeze. Yaani dada wewe chukua, fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Naomba nisikilize. Oh, wewe brother.
Anakudanganya tu hiyo kusema baby. Baby huyu amewaita wangapi baby?
Niache kwanza.
Sikiliza, sikiliza.
Niache baki na huyo unataka
Sikiliza basi, sikiliza, sikiliza.
Ngoja.
niache.
Mtoto afanye
Baby sikiliza,
Nimesemeje?
maamuzi.
nisikilize kwanza, nisikilize mimi kwanza.
Niache basi. Unataka kuoa.
Nisikilize.
Baki na huyo unataka kuoa na wewe mdogo wake.
Nisikilize mimi.
Mwache mtoto bwana afanye maamuzi yake.
Baby, baby, sikiliza.
Hapo hakuna shida. Hilo swala linawezekana.
Sasa mzee, mimi utanisaidia hapo sasa hapo. Sisi bwana, sisi ni wanaume sisi. Sisi waga tuna mambo kama haya, waga tunasaidia, waga tunasaidianaga. Sio? Mimi nataka hata nimuone na uende huko niitie au namna gani vipi, mimi tu Jessica nataka nikutane naye, yani mimi Jackson nimuone yani leo hii yani naye kinoma yani mzee. Mzee baba. Ni hapo nashukuru kinoma yani.
Hilo halina shaka. Hilo halina shaka na hapo umefika. Kwa so huyo Jessica unayemzungumzia ni mdogo wangu. Lakini hakuna shida kwa sababu unaweza ukaja nyumbani tukaongea na tukaangalia inawezekanaje, kama inawezekana au haiwezekani. Kwa sababu unajua masuala ya kurukaruka haya sio mazuri. Pengine baadaye unaweza ukawa ndugu yetu.
Namna mimi nisema tu nashukuru brother, ila tu nifike katikati hapo naona harakati zingine zikaendelee, njaa zinaweza kutuuma. Hapo mzee tukafanya mambo mengine. Alafu mzee, yani usijali mzee.
Vipi, tatizo nini?
Hapo mambo tu mzee, mambo tu. Alafu sasa tutakutana siku nyingine.
Ah, umegaili.
Next time tutaonana brother, hapo tutazungumza. Aisee, mambo hatari sana. Shemeji, mimi sijui na wasanii nini.
Sijajua kukaa kimya kwako ni kiburi, dharau, jeuri. Lakini sina haja ya kuongea sana, maana wewe ni mwanamke, tena mwanamke mwenye kizazi chako. Kuna leo na kesho. Unayofanya kwa watoto wenzako yatakufika. Yasipokufika wewe, basi kizazi chako kitayapata. Huna aibu wewe? Huna haya? Kuna idhalilisha familia yako? Binti mdogo, wanaume ulionao wanakuzidi. Eh? Kila mwanaume unayemuona unamtaka. Ufanyiwe nini uridhike?
Kipi upewe ili uweze kutulia?
Unaanza kusema baby baby. Wewe bwana tumekuchoka hapa mtaani. Wewe kila mtu haya, na yule kwa kina Geoffrey unataka kumpeleke wapi?
Blaza, hivi kwanza umetokea wapi wewe?
Chunga watoto na wewe utakuja ujifungue ndio utaona uchungu wa watoto. Uange unaharibu tu watoto wa wenzio. Uendi sehemu unakuponza wangu. Chunga adabu yako kijana. Tena na nasema hivi, nikienda mimi nikamwambia na mwenyekiti wa serikali za mtaa wakuweke ndani wewe. Haya, unataka kuniambia wewe babako mzazi?
Oya, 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 sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sikiliza.
Oya, oya, ushaniharibia tayari hapo.
Unataka kusema kini?
Ushaniharibia tayari hapo.
Unataka kusema kini?
Ushaniharibia tayari hapo.
Ina maana wewe umejipanga yani, unataka tifu, si ndio?
Nakwambia ushaniharibia.
Usizani kwamba sisi hatuna wanaume au hatutongozi, tunatongozwa pia, lakini tujiheshimu tu. Lakini nidhamu kwako ni kuwa zero. Kujiheshimu, kujitambua kwako ni mwiko. Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Leo naongea kiungwana. Leo nasema na wewe kama mwanamke mwenzangu. Leo nasema na wewe kama mdogo wangu. Endapo lolote likimfika mdogo wangu, lolote likimfika yule mtoto, ama zako ama zangu, sitaongea hivi. Ila
Sana, pole sana. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao.
Sasa bwana, mimi nina shida moja. Shida yangu iache ibaki kwa ya kwangu, ila mimi nataka kitu kimoja unisaidie.
Hamna shida. Hamna shida.
Yani mimi baba, mimi nataka mtoto mzuri.
Tuelekezane.
Yaani kisu kisu kweli yani. Sio masiara. Tafuta mtoto awe na kashape. Umeona wale wanakuwa na tumfua hivi. Afu kunyuma kaenda hivi.
Mambo ya mzigo, kichuguu.
Mambo ya mizigo. Afu hapa hivi hapa kumekaa hivi. Yaani wewe nitafutie kwa wakati. Sio baba? Sio mtafute anayefanana na mimi.
Au sio? Au siwasi.
Yaani mimi nilivyo hivi yani. So hata mimi mwanamke sijui likoje kama mademo wa Alex wale. Staki.
Sijawahi kufeli mzee, sijawahi.
Tafutie mtoto mzuri. Yaani safi nini?
Au siwazi.
Kama mke wa Kinyonga. Hapo fresh yani na kwa umeua umemaliza. Umemaliza kabisa.
Mzee baba usiwaze.
Nishavishwa taji kwa maumivu nilopewa, nilipenda nikatendwa, sina ngekewa, majonzi kwenye maisha nikaletewa, machozi kwenye maji hayana faida. Nagombana gombana na moyo wangu, nabishana bishana na akili yangu, kutokubali ukweli wa maisha yangu. Siamini siamini kama ni kweli, nagombana gombana na moyo wangu, nabishana bishana na akili yangu, kutokubali ukweli wa maisha yangu. Sikuamini sikuamini kama kutendwa kupo. Najongea, najongea, najongea,
Siwezi kufeli, sijawahi kufeli kwenye mambo hayo.
Nakubali.
Washikaji wengi sana nimewasababishia, si unajua tena.
Live.
Sijawahi kufeli. Takamilisha.
Fanya haraka sana usichelewe.
Au usiwaze, ila sasa tukubaliane kwenye masharti sasa. Wakati nakukabidhi tu namba na wewe mfukoni kwangu kuvimbe.
Mbona hilo tatizo dogo sana ndugu yangu. Sasa mimi sitaki mpaka unipe namba ya simu ndio nikupe pesa yako. Mimi afu mimi sasa mimi nikishakupa hii pesa.
Mzee baba.
Sawa mzee baba. Nikishakukabidhi hii pesa.
Nijiandae.
Nataka uniletee mtoto geto.
Hapa kazi inaenda.
Mtoto aje?
Kazi inaenda.
Akame ndichi.
Hapa usiwaze.
Sawa mzee Dingi.
Mfuko umeshanona tayari.
Na mtoto geto nakupa nyingine kama hiyo hiyo.
Live.
Mimi habisi kuangusha, yani mimi fanya kweli.
Jiandaa babu. Live.
Yaani fanya chapo haraka.
Sijawahi kufeli kwenye mambo hayo.
Sasa.
napotea.
Shana na akili yangu kutokubali ukweli wa maisha yangu. Siamini, siamini kama ni kweli. Nagombana gombana na moyo wangu, nabishana bishana na akili yangu kutokubali ukweli wa maisha yangu. Sikuamini, sikuamini kama kutendwa kupo. Najongea, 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 najongea.
Asante sana Salome, kujitoa kwangu kote kwako. Leo umeolewa sawa, lakini kwa sababu sina uhakika kwamba wewe ndio ulikuwa chaguo langu. Nitajitahidi kusahau, japo ni ngumu, ni ngumu sana.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi Kinyonga?